Umegongelewa misumari mahali huko. Hallelujah. Come on, somebody, I praise. Celebrate. Glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hey. Glory to God. The Lord is here. Hallelujah. Hatuwezi kosa kumwabudu Bwana. Hata iweje. Somebody say amen. Fungua Psalms. Thank you, praise and worship. May the Lord bless you for being there. Amen. Psalms chapter 61. Thank you, Holy Ghost. If you are ready for the word of God, say amen. Amen. Psalms chapter 61, verse 1 to 5. It says, hear my cry, O God. If you are there with me, shout amen. Amen. It says, hear my cry, O God. Attend to my prayer. From the end of the earth, I will cry to you. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Hallelujah. Amen. Let's read that verse again. When my heart is overwhelmed, lead me to the rock that is higher than I. Kuna wimbo ilikuwa inaimba, lead me to the rock that's higher than I. Hallelujah. Lead me to the rock that is higher than I. There is always a rock that is higher than us. We have a rock that is higher than us. When we are overwhelmed, we have a place to run to. We are not helpless. We cannot be stranded. We cannot be desperate. We cannot be frustrated. We cannot be disappointed. We have a rock that is higher than us. Lead me to the rock that is higher than I. For you have been a shelter for me. You have been is a present continuous. Is it present participle or present continuous tense? It is not like he will. He has always been. We have a history of how he's been a shelter to us even in the past. We have a history of the way he has delivered us in times of crisis in the past. We have a history of his faithfulness in the past. Glory to Jesus. Child of God, God is not dead. He delivered you in the past. He is not forsaking you now. He is not just about to forsake you now. He has protected you in the past. He is not about to live in the hands of the devil. He will not live in the jaws of the enemy. In the mighty name of Jesus. Child of God, have confidence. Be bold. Know that God is the rock that is higher than you. Bwana Yesu asifiwe. If you are here, shout hallelujah. Hallelujah. A strong tower. Lead me to the rock that is higher than I. For you have been a shelter for me, a strong tower from the enemy. A strong tower from the enemy. Ngome imara dhidi ya maadui. Hallelujah. I will abide in your tabernacle forever. I will trust in your shelter, in the shelter of your wings, in the shelter of your wings. To God be the glory. For you, God, have heard my vows. You have given me the heritage of those who fear your name. You will prolong the king's life. Hallelujah. His years as many as generations. He shall abide before God forever. Continue when you go home. You read the rest. Amen. Amen. Now, Psalm 62 verse 1. He says, truly my soul silently waits for God. From him comes my salvation. He only is my rock and my salvation. He is my defense. I shall not greatly moved. How long will you attack a man? You shall be slain, all of you. Like a leaning wall, And a tottering fence. They only consult to cast him down from his high position. They delight in lies. They bless with their mouth, but they are cursed inwardly. My soul waits silently for God alone, for my expectation is from him. Be seated in the presence of God. The Lord, your refuge. Doing what? Making the Lord your refuge. Kumfanya Bwana Mungu wako kuwa kimbilio. Hallelujah. Watu wamekimbilia vitu mingi. Watu wamekimbilia mambo mengi. Lakini heri yule anayemfanya Bwana Mungu kuwa kimbilio lake. Hata Biblia inasema katika Jeremiah chapter 17 verse 5 inasema ya kwamba amelaaniwa anayemtumainia mwanadamu. Hallelujah. Na aliyemfanya mwanadamu kuwa kinga yake. I've come to tell you today that you need to make God your refuge in the name of Jesus. We've read the book of Psalm. This is a psalm of desperation. It's a psalm of frustration. It's a psalm of disappointment. Why is it a psalm of frustration? Why is it a psalm of disappointment? Because David as king had been dethroned. He had been banished from the throne by his own son, Absalom. Imagine kijana yako mwenye umezaa mwenyewe akainuka kinyume na wewe na akakutoa kwa mamlaka. Ukiwa mfalme akakung'oa your own son. Ungesikiaje? Hebu uliza jirani, ungedu? Praise the Lord. It's very devastating. Akamng'oa mpaka David akaenda kujificha Hebron, akamtoa Yerusalemu, mahali Daudi alikuwa amezoea kumwabudu Mungu, amezoea kumsujudia Bwana. Daudi na hekalu ilikuwa ni kitu kimoja, hangeweza kutolewa hekaluni. Alimpenda Mungu kwa moyo wake wote. Mahali pa hekalu ndio ilikuwa kama nyumbani kwake. Yaani amenyang'anywa ikulu na akanyang'anywa hekalu na kijana wake wa kuzaa. It was a crisis. It was a terrible time for David. Praise the name of the Lord. He was a disappointed father, a disappointed king, a frustrated man. He felt like he has failed in upbringing his family, in upbringing his children, such that his own son has overthrown him from the throne. Praise the name of the Lord. Glory to Jesus. And so it was a prayer of urgency. Ilikuwa ni ombi la dharura. He was overwhelmed and fainting. Hallelujah. Glory to Jesus. Kama wewe ungesikiaje? Uko na biashara labda kubwa, umesaidia mtoto, ukamsomesha, ukamfundisha, na sasa umemkaribisha kwa biashara yako, na anafika mahali anakutupa nje. Na inakuwa si yako tena, amekunyang'anya accounts zote, amekunyang'anya everything. Wewe ni stranger na alien, hauna mahali sasa. Praise the name of God. It was a prayer of urgency. It was a cry. He was overwhelmed. He was fainting under the pressure in the time of crisis. Kuna wakati wa crisis. Hallelujah. And what do you do when you find yourself in a crisis? Like now, the whole world is in a crisis. The whole world is overwhelmed. The kings of the world are fainting. The presidents are getting weary. They are overworked. They don't know what to do because of Corona. Hallelujah. People are fearful. Everybody is fainting. It's like the future is so dim. Hakuna ajuaye kesho. Magazeti ina shout, Kenya be prepared for the worst. Ma TV zinaongea vitu zingine. Kuanzia asubuhi mpaka usiku ni corona, corona, corona. Si WhatsApp ni corona. Watu wanatuma picha za watu wameshindwa kupumua kwa ICU. Ndio ujue how serious it is. And many people are devastated. Many people are fainting.
Many people are growing weary. Watu wameanza kuchoka mioyo, lakini nimekuja kuambia wewe, mtu wa Mungu, una mahali pa kukimbilia. So David remembers ya kwamba kama mfalme anaweza kuwa amefikishwa hapo na hali, haleluya, na anamwambia Mungu, glory to Jesus, lead me to the rock that is higher than I. Glory to God. Ni kweli nimekuwa mfalme, nimekuwa na mamlaka yote, nimekuwa na uwezo wote, nimekuwa na mali zote, lakini mahali imefika nahitaji msaada, na huu msaada siwezi toa mahali pengine. Msaada huu ni wewe Mungu, uniinue kwenye mwamba unaonizidi mimi. Kuna mwamba unaotuzidi. Nasema kuna mwamba unaotuzidi, kuna ngome inayotuzidi. Kuna ngome inayozidi hiyo biashara yako, kwa maana wengine wamefanya biashara kuwa ngome, wengine wamefanya mahali pao pa kazi kuwa ngome, wengine wamefanya vyeo vyao kuwa ngome, wengine wamefanya ndoa zao kuwa ngome. Lakini sikia, kila ngome nyingine inaweza tingizwa isipokuwa ngome moja peke yake. And so Daudi anasema, when I'm overwhelmed and I'm fainting, lead me to the rock that is higher than I. Glory to God. Lead me to the rock that is higher than I. David was away from the sanctuary of God. He describes the spiritual geography. What is causing David to feel devastated and to feel useless is because he's so much far away geographically from the house of God. Ni ajabu ya kwamba kuna wapendwa leo watakuwa comfortable kukaa kwa manyumba, lakini ukweli ni kwamba Daudi kile ungemzuia kikamumaliza ni kupatikana katika nyumba ya Bwana, na kwa sababu ya hiyo tu ndiye analia kwa Mungu. Haleluya! Anatamani uwepo wa Mungu, ana shauku ya uwepo wa Mungu, anataka kujua Mungu unasemaje kwa hali yangu, hii hali iliyonizunguka. Lakini sasa ni kama ako mbali. Praise the Lord. David was unable to climb by himself. He was unable to climb higher by himself. Na ufika mahali ambapo huwezi kwa nguvu zako mwenyewe, huwezi kwa hekima yako mwenyewe, hauwezi kwa uweza wako mwenyewe. Unahitaji uweza kutoka juu. Na Daudi anatambua na anasema ya kwamba mahali imefika, siwezi panda mwenyewe, unipandishe. Haleluya! Mbele nina endelea kutembea, yasikie e Bwana unipandishe, e Bwana uniinue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe. Kama utapanda milima yote ni kwa sababu Bwana amehusika. Kwa maana safari hii iko na mabonde, safari hii iko na milima, safari hii iko na visiki, safari hii iko na hali ngumu, iko na majitu, kuna imejipinda. Lakini kama utapanda na utarudi na ushuhuda wa ushindi, ni kwa sababu umetegemea nguvu zingine. Kwa maana nguvu zako unaweza ishiwa, nguvu za ugali zinaweza fika mwisho, nguvu za mdokoi zinaweza kufika kikomo. Kunafika mahali hauwezi kuendelea tena kwa nguvu zako mwenyewe, unahitaji nguvu zingine. Na ndio maana Daudi anasema, oh my God, lift me to the rock that is higher Than I. Praise the name of Jesus. Hallelujah. He realized he was unable to climb higher by himself. And that is why he's crying out to God with that level of desperation. Glory, glory to God. However, David, even as he called upon God, David had an assurance. Hallelujah. He looked back and was encouraged to remember that God had never failed him in any crisis. Hallelujah. It is not the first time that you found yourself in a crisis. It's not the first time that Kenya has found herself in a crisis. Kenya has gone through a crisis after another. But in every crisis, we see God. We come out with testimonies of victory. Listen to me, the God who has delivered Kenya in the past is delivering Kenya in this season. The Lord who has delivered you in the past, because you've also gone through your own crisis. You sometimes find yourself in a financial crisis. You found yourself in a marital crisis. Sometimes your children have been a crisis. Sometimes your job place, your place, you go through a crisis. But every other time, God, when you depended on God, God came through for you. And this time round, God is not leaving me alone. God will not let you alone. I'm saying God will not let you alone. You are walking through this crisis with Christ. I'm saying you are with Christ in your crisis. And Christ will preserve you. Christ will deliver you. Daniel went into the den of lions with Christ. He was in a crisis, but with Christ, the Lion of the tribe of Judah. And that is why the lions were not able to touch him. Hallelujah. Meshach, Shadrach, Abednego found themselves in a crisis. They were thrown into the furnace of fire, but they were thrown three, but inside there was seen a fourth person. I've come to tell you, Kenya, you are not alone even in this. Kenya, God is reigning over you. The people of this nation have come to prophesy to you that your God is not leaving you alone. He will never leave us nor forsake us. We are in a crisis, but God is in the crisis, and He will sustain us, He will preserve us, He will protect us, He will deliver us, He will provide for us. In the name of Jesus. Somebody say amen. Say, tell your neighbor, you are not in this crisis alone. You are in a crisis, but with Christ. He did not let you enter the crisis by yourself. He walked into the crisis with you. And you know, Christ means the anointed one. Hallelujah, the powerful one. You have Jesus the Savior who will save you. You shall see the salvation of God. Come on, if you believe me, shout amen. You shall see the salvation of God. Don't be anxious. Don't fret. Don't panic. Don't fear. Hallelujah. Hawawezi kukurudisha kwa state ya joblessness because of corona. Hata kurudisha ushago. Shetani akakurudisha ushago kwa sababu ya corona. Wala hata kurudishia magonjwa. Mahali Mungu alikutoa, shetani hana uwezo wa kukurudisha. Praise the Lord. Farao kwa upumbavu akasema hawa nitarudisha, na akajitia bidii na akajipa shughuli. Mungu akawaambia ngoja. Wana wa Israeli wakaanza kutetemeka, wakaanza kulalamika, wakaanza kulia, wakaanza kulaumu. Kalaumu Musa. Leaders, we are in trouble. Every other time blames will be on us. Wakasema kama si wewe kututoa huko, kulikuwa na makaburi. Sasa hapa tukikufa jangwani tutazikwa wapi? Kwani ni lazima uzikwe? Hii mwili si matope tu. Praise the Lord. So kwao makaburi ya Misri ilikuwa muhimu kuliko kule Mungu anawapeleka. Musa naye alijua mahali pa kukimbilia. He knew when I'm overwhelmed, I'll have a rock that is higher than I. Come on, we have a rock.
And so Moses turned to the rock. And the rock tells him, why are you crying to me? Unajua saa ingine unalia na Mungu hayaoni sababu ya kulia kwako. Unakuwa na wasiwasi mpaka unajiongelesha mwenyewe kwa barabara na Mungu haoni ni kwa nini uko na wasiwasi. Because it's not like God is not in control. He's still in charge. And he knew about the storm. And he knew he's the master of every storm. He controls all the nature. He's the controller of nature. So many times you are worried, God does not understand you. Mungu hakuelewi kwa nini una wasiwasi namna hiyo. Ambia jirani, Mungu hakuelewi. Mwambie tafadhali eleweka. Hallelujah. So God asked Moses, why are you crying to me? Move on. Endelea na safari. Otherwise, toa macho yako kwa adui, toa macho yako kwa kila adui anafanya, kaza macho yako kwa kile nimesema. Nilisema I'm taking you to the promised land. Toa macho yako kwa Farao. Toa macho yako kwa makasha ya farasi. Toa macho yako kwa mishale yake. Toa macho yako kwa mikuki yake. Toa macho yako kwa uweza wake. Toa macho yako Misri. Kaza macho yako kule ninakupeleka. Praise the name of the Lord. Kaambia, why are you crying to me? Go ahead with your journey. Forget about the enemy. Be still. Simama imara. Hallelujah. Ambia jirani, simama imara. Toa macho yako kwa news za television. Toa macho yako kwa WhatsApp na Facebook. Hallelujah. Kwa sababu habari si habari mpaka ni habari za kutisha. Toa macho yako huko kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Weka macho yako kwa ahadi za Bwana. Weka macho yako kwa neno la Mungu, kwa maana katika neno lake anatuambia kila amekusudia. Praise the name of Jesus. Akamwambia Musa, and the enemy you see now. Alimwambia, fear not, fear not, be still and you shall see my salvation. Mungu hajui kupigania mtu anajipigania. Mungu hajuangi kupigania mtu anajitetea. Mtu ako na plan B all the time. Option B, you always have an option. Kama sasa kuna watu wako na option already. Wengine wana option ya kwenda ushago. Wengine wako na option ya
Vaa mask. Hiyo atalipa nyumba hayo.
unashindwa, wengine wana option ya kuolewa, si ati wakati Mungu amesema, lakini at least wapate mtu atawasaidia kulipa nyumba. Kuna wengine wako na option ya kupata sponsor sahi. Kuna watu tayari akili inawaambia vile kunaenda hii rent nitalipaje, na vile kunaenda kweli kabisa nitafaulu. Kuna mwingine kuna option hata kufunga biashara already. Bwana akisema mimi ndimi Mungu akuponyaye, amemaanisha hivyo. Hata wakati wa magonjwa anataka usimame imara, ujue yeye ni Mungu akuponyaye. Akisema yeye ndiye Mungu anayebariki mkate unaokula na maji unayokunywa, na akasema maovu hayatakuja karibu na wewe hata wakati maovu yamekuja. Amesema 1,000 wataanguka mkono wa kulia, 10,000 mkono wa kushoto, na wala kinachoangusha hakitakaribia hema lako. Hiyo ndiyo hata wakianguka mpaka neighbor anguke, anataka usimame hapo.
Hawatakaribia hema yangu.
Neighbor yuko kwako, ako mkono wa kulia ama mkono wa kushoto.
Niko na hema yangu.
Na Biblia imesema wataanguka mkono wa kulia na hata wa kushoto, lakini haitakuja karibu nawe. Jifundishe kusimama imara.
Oh yes.
Jifundishe kushika neno la Bwana.
Yes.
Jifundishe kutumaini Bwana hata wakati wa misukosuko.
Yes.
Yesu alisema na tuvuke ng'ambo ile nyingine, na alikuwa ameongea kuhusu kuvuka, na akisema tunavuka alijua kutakuja mawimbi,
Na tunavuka.
lakini angewaambia, ndio alijua akiwaambia hata watatoka mahali wako.
Naweza tembea shule.
Kuna mambo Mungu akikufunulia hata hiyo kuoa huwezi olewa. Akikufunulia kile kiko mbele. So kila atakwambia olewa, nitakuwa pamoja nawe, ndio hata zikikuja nitakusaidia.
Somebody say amen. Kuna mambo ukifunuliwa kabla hujaanza hiyo biashara hutaianza, lakini Mungu ataruhusu uanze, na ukishaanza aseme niko na wewe hapa, acha chenye kukuja kikuje, nikiwa na wewe usistuke. Ambia jirani usistuke. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Daudi aliangalia nyuma akajua Mungu huyu ameniokoa kwa mengi. Ndiye alinikomboa nikiwa nachunga kondoo. Ndiye aliniokoa kutoka kwa mikono ya Goliath. Akaniokoa kutoka kwa mikuki ya Sauli. Praise the name of the Lord. Na akasema hivi, Bwana, ninatumainia wewe kama shelter. Shelter, yani mahali pa kujifunikia, uvuli wangu, kwa maana siku zote umekuwa vile. Je, niko na mtu katika ibada hii ambaye ushawahi ona mkono wa Bwana katika maisha yako? Yaani ulijipata kwa hatari yenye ungejiondoa na huwezi elezea vile ulitoka, kwa maana Mungu alikutoa. Huyo Mungu hajakufa. Ambia jirani usistuke na corona. Mwambie usiogope. Malaria imeua watu wengi, hata homa imeua watu wengi. Glory to God. Kuendesha kumeua watu wengi, na wengine unakulanga inakuchafukia na unashinda huko asubuhi usiku yote, lakini ukufi unaipona. Come on somebody, aliyekuponya hiyo yanakuponya magonjwa yale yote. Say, I make the Lord my refuge. Chagua kumfanya Bwana kuwa kimbilio lako. David was confident that God will not fail him. Alikuwa na hakika, japokuwa ametupwa na sani wake, Mungu hatamwacha, bado Mungu atamrejesha. Na unajua nini? Mungu alisababisha watu kugeuka his son na wakang'ang'ana mpaka wakamrudisha kwenye kiti cha ufalme. Watu walimrudisha Daudi kwenye kiti cha ufalme. Praise the name of Jesus. May the Lord. Kwanza God dealt with him. Absalom died a terrible death because ya kujaribu kung'ang'ana na mpako wa mafuta wa Mungu, hata kama alikuwa baba yake. My friend, upako haijuangi baba na haijui mke. Ukiwa mke wa mpako wa mafuta na hujajua kutofautisha katikati ya mume na mpako wa mafuta, umeisha.
Tabaki kwa Dickens.
Ukiwa mtoto wa mpako wa mafuta na hujui kutofautisha, there is always a very thin line. Hujui kutofautisha. Wewe uliona tu huyu ni baba, wewe ukaona tu huyu ni mzee wangu. Lazima ukuwe mwangalifu, kwa maana ukiguza mafuta, mafuta iko na mwenyewe na huwa yanatetewa na mwenyewe. Somebody say amen. So Absalom, japokuwa ni mwana wa Daudi, alicheza na mafuta, kifo chake hakikuwa kizuri. Alikuwa anakimbia, alikuwa na manywele kama ya Rastafarian. Akikimbia, miti iliingia kwa nywele, akahang juu, kile kingine mkuki ukapita kwa matumbo, na iliisha hivyo. Glory to Jesus. Somebody say amen. Ukikuwa adui ya mafuta, kila kitu kinakuwa adui yako. Hata miti itakupiga vita. Miti itakupiga vita. Mchanga itakupiga vita. Chochote kitakupiga vita. Na kutoboa inakuwa ngumu. So three things that you must do as a believer. Nimefunga. Three things. In times of crisis, what should you do as a believer? Wakati hali zinakaa vile zimekaa saa hii, Mungu anatarajia ufanye nini kama mteule? Number one, rest in God when the enemy assaults.
Oh yes.
Wakati adui ako busy kuachilia mishale kukuelekea, jifiche ndani ya Mungu na upate pumziko ndani yake. Mungu hataki ung'ang'ane. Ndio maana anamwambia Jehoshaphat, msiogope, hizi vita si vyenu, ni vyangu. Vita si vyako dada, acha kupigana.
Amen.
Find rest in God.
Yesu anasema ya kwamba njooni kwangu enyi msumbukao na mliolemewa na mizigo mizito, nami Mungu anataka tupumzike ndani yake. Ambia jirani yako, ambia huyu mwingine wacha kiwewe, ambia huyu mwingine wacha kufadhaika, haya, mwambie huyu mwingine wacha kuogopa, pumzika ndani ya Yesu. Haleluya! Na ndio Yesu analinganisha kama utaingia mbinguni lazima uwe kama mtoto. Asiyepokea ufalme wa Mungu kama mtoto hawezi kuurithi. Mtoto ubehave aje? Unajua hata saa ile huna pesa mtoto ajuangi. Mkipita kwa supermarket anaenda anashika tu kitu kubwa yenye hauna pesa yake. Anambia mami ninunulie hii. Yeye hana habari kama huna. Yeye anajuanga mama ako na kila kitu. Na saa ile haulali, yeye analala usingizi tena vizuri sana. And that is what God wants us to do. We have a father in God. He does not want you to be worried. It is his responsibility to take care of you, to protect you, to provide for you, to fight your battles.
Yes.
Why are you worried?
Take rest in Him.
Take rest in him.
Amen.
Like a little baby. Hallelujah. Relax. Ambia jirani relax. Leaning, leaning, leaning in his everlasting arms. What a fellowship. Can I hear you? Shida yenu hamjuangi hizi vitu. Number 2, trust in God at all times.
Amen.
Mtumaini Bwana nyakati zote. Hata nyakati hujui nini kitafanyika kesho. Put your trust in him. Kwa maana hujui kile kitafanyika, lakini yeye alijua kabla hakijakuja. He declares the end from the beginning. Wewe ndio hujui, Mungu anajua. Kwa hivyo ni nini unajisumbua na hujui? So jiachilie kwa mikono ya Mungu mwenye anajua. Unanielewa? Kuna mtu saa hii uko 16 years na tayari unajiuliza nani atakuoa. Mtu hujasoma, hujafika, unazunguka nani atakuoa? Are you crazy? Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hujaolewa na unajiuliza sasa watoto, nitawahi pata watoto. Sasa unataka upate kwa njia gani? Si kwanza uolewe upate mzee na muishi. God rewards those who remain steadfast and faithful to him in times of crisis. Mungu anajua kulipa wanaobaki wamesimama imara. Hallelujah. Wanaobaki wamesimama imara na waaminifu hata wakati wa dhiki.